Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kwa sasa amekana madai yote ambayo amekamatwa na maafisa wa kuhusiana na EACC ambao walimkamata kwake jana jioni ama jana mchana kwake nyumbani Kitale kwa madai ya kwamba amekuwa akinyakua mali ya umma na pia zaidi kuweza kupokea pesa kwa njia ambazo hazifai. Kulingana na EACC wanasema kwamba George Natembeya ameweza kupata kwa njia ama amepata pesa kwa njia tofauti tofauti kitita cha shilingi bilioni 1.4 na pia zaidi kuweza kujinyakulia mali ya umma kwa njia ambayo haifai. Lakini sasa yule gavana Natembeya yuko mahakamani akishirikiana na wakili wake ambako pale kwenye kile kikao ama kwenye kikosi cha wakili ambao ako nao kwa sasa ni aliyekuwa anagombea kiti cha urais nchini Kenya George Wajackoyah. Pia kuna yule wakili mkali tena sana Ndegwa Njeru pamoja na wakili kadha wa kadha ambao kwa sasa ndio wanaendeleza kikao kile na pia zaidi kuweza kumtetea. Lakini upande wa mashtaka kidogo unaendelea kukasa kambo kuwa akisema ni vyema huyu gavana aendelee kushikiliwa na pia ama kuzuiliwa na maafisa wa polisi, kwa sababu iwapo ataachiliwa huenda akaharibu yale ama akaharibu mambo ya upelelezi na pia zaidi kutishia upande wa ule ambao wanafaa kushuhudia kisa kile, kitu ambacho sasa kinaleta tu gumzo la kisiasa, kwani wengi wanadai haya mambo huenda yakawa ni mambo ya kisiasa. Ni jambo ambalo linafuatiliwa kwa ukaribu sana na wale ambao ni viongozi wa upinzani wakiwemo yule Eugene Wamalwa, akiwa yule Wajackoyah na viongozi kadha wa kadha ambao wako pale. Pia Ndegwa Njeru kwa kidogo utakumbuka kwamba aliyekuwa ama ni wakili wake Rigathi Gachagua na ambaye kwa sasa yuko tofauti na anaongea kwa upande ule mwingine wa serikali ama akiwa nje ya serikali, kitu ambacho sasa wengi wanauliza, je, haya maneno ni maneno tu ya kuyasema, ni maneno tu ya kuzungumza, ama ni vita ya kisiasa, ama ni ukweli? Unajua, huenda ikawa tu kwa sababu if you fight the government maybe you can be kept busy. Unawekwa pale busy kuweza kukabiliana na maneno pande hii pande ile nyingine na maneno kama yale, lakini ukweli wa mambo, je, uko wapi? Maneno yenyewe iko namna gani? Ni maneno ambayo yameleta gumzo, maneno ambayo yanaleta joto lingi jingi la kisiasa, wengi wakitaka kujua what's not happening with all this. Hapo jana gavana huyu Natembeya akishikwa jana, watu wa ambao ni ambao EACC na DCI wameita wauni, wananchi wa eneo lile walikwenda na kufurika kwake nyumbani na pia kuharibu baadhi ya magari ya hawa DCI, kitu ambacho kilileta noma bin noma, yani ikawa sivyo ndivyo. Sasa maneno kama hayo yanaleta shinda tena sana. Anyway, zinaitwa siasa za Kenya. Je, unaziona aje? Niambie kwenye comment section. Hapa ndipo. Bye bye for now.